SundayTalkwithFraiden.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sunday Talks, leo tena ni siku nyingine ambayo tumekutana na hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo tofauti tofauti na kupiga story na mgeni wetu ambaye tumekuandalia kwa siku ya leo, na hivi sasa tutaenda kumsikiliza aende kuzungumza nasi kwa kile ambacho ameandaa kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Na hapa pembeni yangu tunaye mgeni wetu leo, na ningependa kumkaribisha aweze kuongea nasi. Karibu sana ndugu yangu, karibu uongee na Watanzania waweze kukusikiliza.
Asante sana, asante sana ndugu Friday. Namshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ambayo leo nimeipata kuzungumza na Watanzania. Ni nafasi ya kipekee sana. Nadhani kuna wengi wanatamani nafasi hii lakini imekuwa ni ngumu kupata. Mimi ni neema ya Mungu. Kuna mambo mawili matatu ambayo nataka tushare na Watanzania juu ya huduma ambayo mimi naifanya. Nitamani Watanzania wafahamu kinini ninachofanya. Mimi naitwa Joseph Aaron kama nilivyotambulishwa na mheshimiwa hapa ndugu mtangazaji Friday. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nafanya mziki wa gospel singeli. Yeah.
Na kama ulivyosema kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba unaimba gospel singeli.
Yeah.
Tungependa kutamani au tungetamani kujua ni lini ulianza kuimba huo muziki wa gospel singeli rasmi kabisa ukaingia kwenye tasnia ya muziki wa gospel singeli?
Kuanza kuimba mziki wa gospel singeli ni kama miaka mitatu au miwili iliyoisha kama sikosei. Lakini kuifanya sasa iwe rasmi, maana yake niende studio nikarekodi, ni mwaka jana mwezi wa sita. Kwa mwaka jana mwezi wa sita. Kwa hiyo nilikuwa na kitu ndani, nilikuwa na kitu ndani. Unajua huwezi kufanya kitu bila kuwa na kitu ndani ambacho kinakusukuma wewe kufanya kitu fulani. Sasa kile kitu ndio kilichonipelekea mimi kutamani kufanya hii kazi. Unajua Mungu akiweka kitu ndani yako, lazima usikie kama mzigo fulani kuifanya hiyo kazi. Unajua sasa nimevumilia ndani ya miaka yote hiyo, nifanye au sifanye, nifanye nisifanye, hata kama nikifanya jamii itachukuaje, lakini sauti ya Mungu ilikuwa inaendelea kuzungumza na mimi, fanya, fanya, fanya. Nikafanya maamuzi, nikafanya mwezi wa sita, mwaka jana mwezi wa sita ndio nimeingia studio nikafanya nyimbo moja. Lakini sasa hivi nyimbo ambazo nimefanya ziko mbili, lakini nyimbo zingine ninazo nyingi ambazo sijafanya.
Sawa sawa. Na kama ulivyosema kwamba mwaka jana mwezi wa sita ndio uliingia rasmi studio kurekodi wimbo wa gospel singeli. Tungependa kufahamu wimbo unaitwaje? Wimbo wa gospel singeli unaitwaje? Wimbo wa kwanza kabisa ambao uliingia studio kurekodi.
Wimbo wa kwanza kabisa nilioingia studio kurekodi unaitwa Noma kwa Yesu ni Noma.
Yes. Wimbo unaitwa Noma kwa Yesu ni Noma. Na ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, ana wimbo wake ambao unaitwa Noma kwa Yesu ni Noma, ambao ni gospel singeli, na watu wa Tanzania tunapenda, tunahitaji kusikiliza au kujua vitu vipya. Hivyo naamini hata wewe pia utaenda kusikiliza huo wimbo ambao ni gospel singeli ambao unaenda kwa jina la Noma kwa Yesu ni Noma. Nirudi kwa ndugu yetu hapa Aaron.
Yeah.
Tungependa kufahamu katika huduma yako hii, tangu uanze kutoa hii huduma ya uimbaji ambayo ni gospel singeli, ni faida gani hasa ambazo umekuwa ukipata kutokana na huo wimbo wa Noma kwa Yesu ni Noma au huduma ya uimbaji kwa ujumla?
Kitu ambacho cha muhimu sana ukifanya, ambacho ni cha muhimu sana, mimi matarajio yangu na matarajio ya yeye aliyeniita kufanya huduma hii ni kuona kwamba kile kizazi ambacho sasa imekuwa ni ngumu kufikishiwa huduma, kufikishiwa injili, kinapokea. Hiyo ndio faida kubwa ambayo mimi natamani na yeye aliyeniita anatamani iwe hivyo, kwamba kile kizazi ambacho ni ngumu kufikishiwa injili. Unajua nyimbo zingine zina mipaka.
Yeah,
Mtu akisikia tu Yesu wewe nakupenda, uzimwano, wewe toa hiyo bwana, Toa hiyo. Sasa akisikia ladha fulani ambazo zinafanana na za kwao kidogo, hebu iache tusikie. Natamani kile kizazi ambacho kimekuwa ni ngumu kusikia injili kipate. Unajua, ujio wa Yesu kuja kwa mara ya pili, ni kila mtu lazima awe ameshaisikia nini? Injili. Sasa wataisikiaje injili kama tutakuwa tuna mipaka nao, kama unafanya kitu ambacho hakiwafikii inakuwa ni kazi. Kwa hiyo naona hii huduma ambayo naifanya sasa inakwenda kuwafikia watu ambao sasa wale walikuwa hawafikiwi na huduma hii ya injili.
Sawa sawa. Na hapo hapo ningependa kuongeza swali lingine tena. Umesema kwamba unahitaji injili izidi kupaa au watu tofauti tofauti waendelee kupokea injili. Na ningependa kuuliza labda tangu uanze au tangu uingie studio kurekodi wimbo, umeshaenda labda mtaani kwa ajili ya kuperform kwa kutumia wimbo huo?
Nimeshawahi kufanya na kwenye vikundi vikundi. Mimi napenda sana mchezo wa draft. Nikikaa pale kwenye vikundi vyangu vile vya draft waga nawapa, I say ni kweli. Kwa hiyo ni huduma ambayo iko ndani yangu. Mimi ni mwinjilisti. Kwa hiyo inafanya huduma na hii inanisaidia kufanya huduma ya uinjilisti pia.
Na katika huduma ya uimbaji ni hatua gani ambayo umechukua tangu uanze kuimba nyimbo za gospel singeli? Umeishia hapa hapa Tanzania au ushavuka tena kwenda kwenye nchi zingine tofauti au kuvuka mipaka ya nchi?
Ukiangalia ni muda mchache sana toka nimeanza mwaka jana mwezi wa 6, karibia sasa nafunga mwaka, lakini mwaka bado haujaisha. Na unajua ni kitu gani ambacho Mungu, unajua watu wanakuta kuta mtu ana kitu ambacho ni kwa ajili ya kanisa tu. Yaani ana message ambayo Mungu amempa kwa ajili ya kanisa tu. Haoni kwa ajili ya mkoa tu, haoni kwa ajili ya taifa, haoni kwa ajili ya Afrika, haoni kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo inategemeana. Mimi sijui Mungu hichi kitu alichokiweka ndani yangu ni kwa ajili ya Tanzania au ya nini, yeye ndio anajua. Kwa hiyo yeye ndio atakitanua. Kama Wakongo watakihitaji, kitafika Kongo, kitafika Rwanda, kitafika sehemu zote.
Na ningependa pia kufahamu au Watanzania wangependa kufahamu katika huduma hii ya gospel singeli ni changamoto gani ambazo umekuwa ukipitia kwa kipindi hiki ambacho kipindi kifupi ambacho umeanza kuimba gospel singeli?
Yes. Changamoto kubwa unajua kile kitu ambacho sio chako, yani sio kwa ajili yako, kikufikia lazima uone tofauti. Inamaanisha kwamba kama neno halijaandaliwa kwa ajili yako ya kukuponya wewe, likija wala haliwezi kukusaidia. Lakini kama likija neno ambalo ni kwa ajili ya kukuponya wewe, lazima likusaidie. Changamoto ni hizi kwamba kile kitu ambacho nimekifanya ni kwa ajili ya watu fulani. Unaona? Kwa hiyo wale watu wa madhabahuni wale wakisikia singeli, kwa sababu sio kwa ajili yao, inakuwa ni ngumu kidogo kupokea. Lakini mwenye uelewa na macho ya kiroho anajua ni nini ambacho kipo ndani ya ile nyimbo.
Na
Kwa hiyo changamoto, ndugu mtangazaji, ni nyingi.
ndio
Imekuwa kidogo upokeaji kwa walokole imekuwa ni ngumu.
ni tofauti kulinganisha na
Singeli sio muziki wa kihuni ule.
kwamba singeli tena alafu gospel
Lakini singeli sio muziki wa kihuni. Ila singeli ni aina za music. Kuna aina za muziki, aina nyingi, wataalamu wa muziki wanajua. Kuna sebene, lumba, R&B, hip hop, ama piano, zuku, ziko nyingi, na singeli pia ni aina za music zote hizo. Na ukiangalia kihistoria, kila aina ya muziki ulipokuwa unakuja mpya, aina ya muziki mpya unapokuja, lazima ulete tafaruku kwenye jamii. Kwamba wahuni, kwa sababu vijana ndio asilimia kubwa wanaozalisha muziki mpya duniani. Vijana. Kwa hiyo unapozalisha mpya, wale ambao tayari washatoka kwenye rika ya ujana wanaona ule muziki ni wa kihuni.
Na hapa naamini kwamba Watanzania wanakusikiliza na wanakuona zaidi, na tungependa kujua kipi hasa ambacho kimekusukuma mpaka kuja kuongea na Watanzania. Tungependa kusikia kutoka kwako ambacho ungependa Watanzania wajue, ambacho kimekusukuma zaidi mpaka kuja kuongea na Watanzania.
Kwanza kabisa kilichonisukuma kuja kuongea na Watanzania wenzangu, ndugu zangu, Nahitaji sapoti ya kufikisha injili hii ifike kwa wale ambao ni wahusika. Wale ambao ni wahusika. Kuna njia nyingi za kusapoti, sio pesa tu, hata kuamua kushare, ukiamua kuposti, tia inasaidia pia. Kwa hiyo tusaidiane kuhakikisha hawa watu wanaokoka, hawa watu wanampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Na naamini Watanzania wamekusikia ambacho umekuja kuongea nao, na naamini kwamba kama ni kusupport katika kushare, katika kusubscribe kwenye channel, na naamini kwamba una channel. Labda kama kabla tujaendelea, ningependa kujua channel yako ya YouTube inaitwaje, au tuambie kama pia hapo una YouTube kwako.
Channel yangu ya YouTube inaitwa Joseph Aaron. Hivyo hivyo tu.
Sawa.
Joseph Aaron. Kama unataka nyimbo hii unaandika Noma kwa Yesu ni Noma.
Na ndio ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha SundayTalks, kama tunavyoendelea na jinsi tunavyoendelea, usisahau, naendelea kukusisitiza kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel ya SundayTalkswithFraiden.
Joseph Aaron.
Ukienda kwenye YouTube ukasearch pale utakuta au utaandika SundayTalkwithFraiden. Usiache kushare, comment na kusubscribe tafadhali. Na kama tulivyomsikia ndugu yetu Aaron alipokuja kuongea nasi kwamba ana account yake pia au channel ya YouTube. Andika Aaron, utakutana na jina hilo la Aaron na utakuta wimbo Noma kwa Yesu ni Noma, si ndio?
Yes, Noma kwa Yesu ni Noma.
Kama alivyosema kwamba tusiache kusupport aidha kwa kushare, kwa kucomment na kwa kusubscribe, na Mungu atakubariki. Ndugu wetu Aaron, na tungependa kufahamu au ningependa kukuuliza hili swali yani kama usio wote ambao tangu uanze kuimba gospel singeli, ni kitu gani hasa ambacho unaona kinaendelea kukusukuma kuendelea kutoa hiyo huduma ya gospel singeli?
Yes. Yes. Kitu ambacho kinanisukuma ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu. Hakuna kingine. Yaani kinachonisukuma ni ile nguvu ya Mungu kwamba bana bado unatakiwa ufanye. Endelea kufanya. Na nitaacha pale itakaponiambia acha. Kama haitoniambia acha, nitaendelea hata kama kuna mtu yote atakayeinuka kusema hatutaki, mimi nitaendelea. Kwa hiyo kwa sababu najua hakuna aliye mkuu zaidi ya Mungu.
Na tungependa kujua ni kwamba ni kitu gani ambacho ulikuwa au ni kwa nini uliamua kufanya gospel singeli na ni tofauti na gospel zingine ambazo tunazofanya. Kwa nini uliamua kufanya gospel singeli?
Maamuzi ya kufanya mimi gospel singeli, niseme sio maamuzi yangu sana. Sio maamuzi yangu sana. Ila tu kwanza kabla sijaanza kufanya gospel singeli, tulikuwa na kundi letu zamani. Kuna mimi ni mwimbaji wa kwaya. Ni mwimbaji wa kwaya ya The New Generation Choir, ipo Msasani pale. Kama unatoka Kinondoni, unashukia kituo kinaitwa Kisiwa, mkono wako wa kulia. Kama unatokea Kawe, kituo ni Kisiwa, mkono wa kushoto. Kanisa liko hapo, ndio tunasali hapo na ni mwanakwaya wa hapo. Lakini kabla ya wanakwaya nilikuwa na kikundi tulichokianzisha na lengo letu lilikuwa ni uinjilisti huo, kufanya uinjilisti. Kwamba hicho kikundi cha Winners Gospel Group. Tukafanya fanya nyimbo fulani, lakini shetani naye anapenda kitu kizuri. Akaingilia kati pale kidogo, tukawa tumesizi. Mmoja akaenda kufanya huduma huko, mwingine tulikuwa tu watatu. Lakini sasa bado ile huduma inaendelea kufukuta ndani ya moyo wangu. Natamani nifanye, natamani niwaambie watu kwamba huyu Bwana niliye naye. Unajua kama una kitu kizuri, kwa nini ukifiche? Kama una kitu kizuri lazima uambie wenzako bwana ambao hawana, bwana mimi ninacho cha thamani kuliko thamani yoyote ile. Sasa unawapelekeaje hicho kitu? Kuna kina Rose Muhando anapeleka njia hii, wakina Bahati Bukuku wanapeleka njia hii. Sasa wao wakina Rose Muhando, wakina Bahati Bukuku, wakina Boni Mwaitege, wakina nani, wengine wakisikia tu melodi zao zile hawataki kupokea kwa sababu ya zile melodi. Lakini kuna njia ya kuwafikia wale mateja, kuwafikia wale ambao vijana ambao sasa hivi wahuni, ili wabadilike wamfuate Yesu. Kwa hiyo njia ni ipi? Ni kwenda kule ambapo wanapoona kwao ni sahihi, wanapopapenda wao, ili wachochee kule kule uwalete huku. Mfano mzuri ni wa Yesu mwenyewe. Yesu aliwashangaza sana wazee. Aliwashangaza sana wale wazee baada ya kukaa na makahaba na kula pamoja nao. Wakashangaa, huyu si mcha Mungu, kwa nini anakaa na makahaba? Yesu aliwajibuje? Alisema, Sikuja duniani kwa wenye haki, bali kwa wenye dhambi wapate kutubu. Ndio jibu alilowatubu. Na lengo kubwa la sisi ambao tumempokea Yesu Kristo ni kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna njia nyingi ya kuwafikia mataifa, na gospel singeli ni njia mojawapo ya kuwafikia mataifa. Nitaka niliweke hili wazi, walokole wenzangu, wapendwa wenzangu, wasinichukulie vibaya, waibebe huduma hii kama huduma zingine wanavyozibeba.
Na naamini kwamba watalibeba kama ambavyo umewaambia, na kubwa sisi tunahitaji huduma au tunahitaji injili izidi kusonga mbele, na naamini Watanzania pia wataendelea au watalibeba au watalipokea kama ambavyo umeongea nao. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Sunday Talks, hapa tulipofika tuishie hapa mpaka wiki ijayo. Tena tutakuwa na mgeni kabisa ambaye atakuja kuzungumza nasi, na usiache kufuatilia kipindi chetu ambacho kinaruka siku ya Jumapili kila wiki. Siku ya Jumapili unapata vipindi vyetu tofauti tofauti ambavyo vinarushwa kwenye YouTube channel yetu. Ukisearch SundayTalkwithFraiden utakutana na vipindi tofauti tofauti, lakini pia ukisubscribe utakuwa unapata vipindi vyetu kwa urahisi, kwa sababu utakuwa unapata notification. Kwa hiyo ningependa kushukuru kwa wewe ambaye umejumuika nasi kwa siku ya leo, na usiache kuendelea kutusikiliza na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Asante sana. Asante sana ndugu yangu Aaron, tunakushukuru sana kwa kufika na naamini tutaendelea kuwa pamoja.
Asante. Asante sana.
Usisite kufika tena wakati mwingine tutakapokuwa au tutakapokuhitaji. Asante sana.
Asante sana. Asante.